Angalia Al Kheri Online TV.
Wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda umenibana, lakini salamu zilizotolewa zote karibu zinafanana kuhusu tukio hili la leo. Kwanza kabisa ni wapongeze Al-Amin kwa fikra hii walioifanya. Ni fikra nzuri na ndio maagizo ya Qur'ani na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya Qur'ani Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika mambo yaliyokuwa mema na ya kumcha Mwenyezi Mungu, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa hivyo Al-Amin Foundation wameifanyia kazi aya hii, wamewasaidia wanawasaidia walemavu na mayatima na wengine wenye matatizo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika maelekezo yake anasema, ana wakafilu lyatim kahataini fil janna, au riwaya nyingine kafilu lyatim wa ana kahataini fil janna. Yani mwenye kumlea yatima na mimi mtume wenu tutakuwa kama hivi peponi. Mtume akabandanisha vidole vyake kuonesha ukaribu atakaokuwa nao mwenye kumlea yatima. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba bila shaka ni jambo tukufu, na yote mwenye kushiriki insha Allah basi atakuwa pamoja na mtume peponi. Na kuwa na mtume peponi maana yake ni moja katika dalili za kufaulu. Nimalizie kama yalivyoelezwa hapa, baadhi ya wazazi hawajitambui. Kama akijaliwa kupata mtoto mwenye matatizo, mlemavu, kuna wengine wanawaua. Kuna kesi maarufu kabisa, baba na mama wameshirikiana kumuua mtoto wao kwa sababu ni mlemavu. Hiyo kesi maarufu. Kwa hivyo hawa wanashindwa kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Allah ndio anaumba atakavyo na anateua atakavyo. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na itikadi sahihi kwamba mtoto ikiwa atazaliwa mlemavu, basi ndio Mwenyezi Mungu alivyopenda vile. Cha msingi tunatakiwa turidhike na hukumu hiyo ya Allah, tuwalee watoto wetu hawa walemavu kama wengine tunavyowalea. Alikuja mama mmoja pale katika msikiti wetu Al-Qadiria. Pale tuna harakati kama hizi, lakini zenyewe ni za kibinafsi za msikiti. Yeye amekimbiwa na mumewe, yule mtoto hajiwezi kwa lolote. Katika harakati tumemtafutia kibaskeli hiki, lakini anasema amekimbiwa na mumewe, ametelekezwa, kakimbia kabisa. Sasa huyu ni mmoja kuonesha ni wengi. Kwa hivyo hawa ni viumbe kama viumbe wengine, inabidi sisi tuwapende, tuwasaidie, tuwaenzi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoamua. Sasa kuwatelekeza hawa watoto, kuwaua, ni moja katika masala yanaturudisha nyuma kabisa katika enzi za kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja ulimwengu huu, baadhi ya watu walikuwa hivyo, Wanawaua walemavu, wanawaua watoto wanawake, wanawazika wakiwa hai, lakini hayo yamekuja kuondoshwa na falsafa na mpangilio na taratibu mzuri alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya upendo, ni dini ya huruma, ni dini ya kukaa na watu kwa wema. Kwa hivyo Al-Amin Foundation, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Kama nilivyokwisha tanguliza kusema, muda wangu ni mchache na ya kusemwa hapa sio mengi, ni machache, ni vitendo ndio vinatakiwa viwe vingi zaidi. Kwa hivyo mashekhe nyie, Sheikh Muhammad Nasr na ndugu zako, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu zaidi, kama alivyotangulia kusema huyu mwenye kichwa serikali za mitaa. Mambo kama haya ndani yake kweli yanakuwa na fitna, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Muwe wavumilivu, mtaambiwa mengi, lakini ndio kutenda, ndio uongozi. Bwana. Ama lile alosema mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba watu weusi ndio wana roho mbaya. Roho mbaya haina jinsi, roho mbaya haina rangi wala jinsi. Anaweza kuwa mtu hata sio mweusi akawa na roho mbaya. Roho mbaya ni maumbile ya mtu. Kwa hivyo yeye kataka tu kumwelezea mzee Amrani ule ubabe wake anaokuwa nao, mimi namjua, lakini roho mbaya haiendi kwa jinsi fulani. Kwa kila jinsi inawezekana ikapatikana roho mbaya na ikapatikana roho mzuri. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hawa watoto Mwenyezi Mungu awakuze makuzi yaliyokuwa mema. Hawa watoto wapatikane watu wengine wa kuweza kusaidia. Leo unaona viti 10 inshallah, safari nyingine tuone viti vinafika 50, 100 inshallah, na zile salamu tutazipeleka na tutakuwa pamoja katika kuliendesha gurudumu hili. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.